AM Online TV.
Sera mpya ya mambo ya nje ambayo ilitungwa mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji ambao uliundwa mwaka 2004 ni mwongozo wa namna ambavyo nchi yetu ya Tanzania inashughulikia mahusiano mataifa na mataifa mengine, ikiwa ni mwendelezo wa sera za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashirikiano ya kimataifa, mahusiano ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, sera hii imejikita katika dhana diplomasia ya uchumi, yaani kushiriki katika mahusiano ya wili, kikanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi mapana ya uchumi. Sera ya mambo ya nje ni tamko lenye kutoa mwongozo na mwelekeo kuhusu madhumuni, malengo na misingi ya nchi katika uhusiano wake wa kimataifa. Sera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua umuhimu wa kushirikiana na wananchi katika kutoa maamuzi yanayohusiana na masuala ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa kushirikisha wananchi katika swala hili muhimu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuhakikisha makundi yote yanashirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kukamilisha mchakato wa marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania kama ilivyo mataifa mengine duniani inazo fursa nyingi na inakabiliwa na changamoto pia katika ushiriki wake kwenye majukwaa ya kimataifa. Hivyo inahitajika kuwa na sera madhubuti ili kuzitumia ipasavyo fursa zilizopo na pia kukabiliana vyema na changamoto zinazojitokeza. Ndugu waandishi wa habari, Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mshirika muhimu wa sera hii. Hivyo upatikanaji wa maoni utawezesha taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa zitokanazo na ushirikiano wawili kikanda na kimataifa katika utekelezaji wa dhana ya diplomasia ya uchumi. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya kuwa nanyi leo ni kuarifu wananchi wa Zanzibar kwa kupitia nyinyi kuwa yatafanyika makongamano mawili hapa Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano mawili ambayo yalishafanyika Dar es Salaam na Arusha. Kwa upande wa Unguja linatarajiwa kufanyika tarehe 5 Februari 2024 katika ukumbi wa Golden Tulip Airport kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo tunatarajia mgeni rasmi kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Amir. Vile vile kwa upande wa Pemba tunatarajia kufanyika tarehe 10 Februari mwaka 2024 katika viwanja vya kufurahishia watoto Tibirinzi.
Mapungufu kama tulivyosema, ukiwa mwaka 2001 na leo 2022 utaona kuna mambo mapya yamejitokeza. Hayo mapya ndio tunafikiri kwamba yaingizwe. Lakini pia unapotenda inawezekana kwenye mambo moja au mbili ile haraka ya kulitekeleza ikawa haikwenda kama unavyotaka. Kwa hiyo tumezungumza kuna mambo mapya. Kwa mfano mwaka 2001 swala la uchumi wa buluu halikuwepo. Leo ni jambo jipya limeingia kwa msisitizo. Kwa hiyo linaenda kuwekewa msisitizo zaidi. Tumezungumzia swala la Kiswahili, kilikuwepo lakini kilikuwa kinazungumzwa kama lugha ya kawaida. Sasa hivi nataka kwenda kufanya lugha ya kibiashara iuzwe nje. Kwa hiyo hili nalo halikuwepo. Sio kwamba kulikuwa na upungufu. Kulikuwa na swala la diaspora. Tunajua Zanzibar ina sheria, ina sera, lakini tumesema na sera pia ile ya jumla pia na lenyewe hili swala liwepo. Kwa hiyo masuala haya si kwa maana ya upungufu, lakini kwa maana pia kuongezewa msisitizo, kuongezewa masuala mapya na mengine machache kweli hayakuwa yametekelezwa vile ambavyo tumefanya hivyo.
AM Online TV.